Bana, kwa mara ya kwanza kabisa watu wengi walichukulia jambo hili kwa urahisi sana, lakini kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, hofu imetawala kwa mashabiki wa Wema Sepetu, na sasa hivi wanajiuliza kwamba kuna shida gani. Unajua, hivi karibuni kuna maswali mbalimbali kuhusiana na Wema Sepetu, ni kama amekuwa akijitenga hivi na watu na vitu kama hivyo, na ukiona kwamba kuna mtu anajitenga na watu ujue kabisa kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Juzi hapo kuna kikundi cha wadada ambacho kimeundwa, na kwenye hiko kikundi kuna Aunty Ezekiel, kuna Wolper, kuna Kajala na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, Wema Sepetu kwenye hiko kikundi hayupo, na Watanzania wakasema kwamba kwenye hiki kikundi ingependeza sana angekuwepo Wema Sepetu. Sasa hii inamaanisha kwamba sasa hivi pengine kuna jambo ambalo lilitokea au kuna kitu ambacho kilimkuta Wema Sepetu, ndio maana sasa hivi Wema Sepetu amekuwa kama ni mtu ambaye anajitenga sana, na kujitenga kwa Wema kunapelekea watu wengi kuwa na maswali mengi sana. Sasa jana kuna video moja ambayo ameposti Wema Sepetu kupitia Snapchat, na ukiangalia vizuri kabisa hapa video ni kama Wema hata muonekano wake umepoteza nuru, amekuwa mkondefu, amepungua kidogo hapa, amekonda, na jinsi ambavyo anakaa mara nyingi peke yake chumbani na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Wema ana shida gani? Kwa sababu kwa mpenzi wake ambaye ni Whozu haendi mara kwa mara kama ilivyokuwa zamani. Zamani alikuwa anashinda muda mwingi sana Whozu na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi amerudi nyumbani kwake na mara nyingi sana anakuwa amejifungia ndani, anajifunika na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, pengine Wema ana depression au ana msongo wa mawazo, hivyo itabidi tuzidi kumwombea aweze kupata ile faraja na vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa